Naam, mtazamaji wa Costa TV, hakuna asiyefahamu ubora wa mchezaji Fredy Michael Koublan aliyekuja Tanzania na kupewa jina la Funga Funga. Mtaalamu kweli kweli, na kwenye dabi ashawahi kuwatundika watani wake wa jadi, yaani nikimaanisha Yanga Africa, ambapo Simba ilikufa kwa jumla ya goli 2-1. Michael Koublan akiifungia Simba goli la kufuta machozi chini ya utawala wa benchi la ufundi la coach Abdelhak Benchikha. Sasa Fredy Michael Koublan inayosemekana anamuondoa Msonda Yanga pale USM Alger wenyewe walimkataa. Kwa nini walimkataa Michael Koublan funga funga? Story iko hivi, na leo mimi nataka nikupeleke kwenye story nzima. Hebu nisikilize kwa umakini. Na kama unafanya kitu naomba utulie ili mradi uweze kunisikiliza kwa umakini, uweze kuisikiliza story ya Michael Koublan kuweza kukataliwa na ndugu zetu wa watu wa Algeria. Walimkataa bwana huyu kijana. Na USM Alger kumbuke ishafundishwa chini ya coach Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo alikuwa anamhitaji kutokana na Abdelhak Benchikha kumtumia vizuri katika klabu ya Simba, lakini mtaalamu amegonga mwamba. Sasa kabla hatujaelekea kwa mbali kote, ni kuombe sasa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu za kimichezo pamoja na nyinginezo nyingi kabisa za kijamii. Twende sasa kwenye story nzima. Inasemekana imefichuka kuwa aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Michael Fredy Koublan ameshindwa kujiunga na USM Alger kwa kigezo cha kutokuwahi kucheza katika timu yake ya taifa, lakini amezima uvumi ye mwenyewe Michael Koublan kwamba bado yuko nchini kusubiri dirisha dogo ili acheze katika miamba ya soka hapa nchini Tanzania, mabingwa kihistoria hawa Young Africa. Kwani Yanga inasemekana hawana mpango na mchezaji wao Kennedy Msonda, wanataka kumwachia, lakini Msonda kuna tetesi zinasemekana mabingwa wa kule nchini Congo DRC si wengine ni TP Englebert Mazembe Kungulu wa Lubumbashi, wanamhitaji sana huyu Kelvin Msonda raia wa Zambia. Lakini inadaiwa ili uweze kucheza soka la kulipwa Algeria ni lazima angalau umepita hata timu ya vijana ya taifa. Lakini huyu Michael Fredy Koublan yeye hajapita katika timu ya klabu, timu ya taifa. Ndio sababu ambayo inasababisha Michael Koublan leo hii ashindwe kwenda kucheza soka la kulipwa. Ndio inakwamisha dili lake. Mchezaji huyo ameamua kurudi nchini na kuungana na mastaa Yanga akiwepo Djigui Diarra, kina Pacome Zouzoua, Yao Yao. Ameungana nao ili kujifua nao, kuibua hisia za kutua huko. Kwa hiyo in short, yani kama anajipendekeza fulani hivi ili mradi kina GSM wamuone, waambie bwana njoo bwana tufanye mchongo fulani hivi uweze kula fedha na wewe hapa katika klabu yangu uweze kututumikia, kutufanyia kazi. Fredy alikwenda kukamilisha dili hilo Algeria baada ya kuachana na Simba inayocheza aliyocheza nusu msimu. Ikumbuke Fredy Koublan amefunga mabao 6 kwenye ligi kuu huku akiibuka mfungaji bora ligi kuu ya nchini Zambia, kwani alitoka kule nchini Zambia akiwa amefunga magoli takriban magoli 11 wakati akiwa Green Eagles. Kabla kuja Msimbazi, Simba ilimtema hivi karibuni kumpisha Leonel Ateba kutoka klabu ya Algeria. Klabu ya Algeria hiyo ndo USM Alger nayo. Kwa hiyo USM Alger itakabadilisha na wachezaji. Lakini Leonel Ateba Christian amekuja tu, yeye ashaweka goli moja katika friendly match dhidi ya Al Hilal. Michael Koublan goli 6. Sasa sijui Leonel Ateba atakuwa na moto zaidi ya huyu bwana Fredy. Tusubiri tuone kwa sababu ligi bado haijachangamka. Baada ya dili hilo kufeli, Fredy amerejea Tanzania na kuliibuka tetesi nyingi zikisema Yanga inaenda kuhitaji huduma yake ili kumsajili kupitia usajili wa dirisha dogo. Ikaeleza huenda itaachana na Msonda aliyecheza dakika 1116, alifunga mabao 5, asisti 2 katika mechi 22. Sasa hivi ni kweli Fredy Michael Koublan anataka kusajiliwa Yanga ama Fredy Michael Koublan anajipendekeza kusajiliwa Yanga? Kwa sababu Yanga wao wanataka mwache Msonda, Wamlete Fred. Na Yanga sasa hivi na mastrika wawili pale juu zaidi ya watatu. Kuna Mzize, kuna Jean Othos Baleke na kuna bwana Prince Mpumelelo Dube. Sasa Yanga wako tayari kweli kumchukua huyu mtaalamu kwenda kuongeza wingi pale? Ama unaiona nafasi ya Michael Koublan akifika atamchambua Dube acheze, Baleke atakaa nje acheze, Mzize atakaa nje acheze? Tuandikie hapo kupitia comment. Unaiona nafasi ya Michael Koublan Yanga kucheza ama ndiyo benchi anaenda kuozea?